Okay, hii imekuja tena kutoka kwake Harmonize baada ya kukaa kidogo kimya hizi siku mbili tatu. Tunajuaga mzee wetu huyu hapa atakaki kabisa kukaa wiki hajaongeleka kabisa. So kupitia Insta story yake siku ya leo pia ameweza kudondosha ujumbe. Waswahili wanaita mkeka, akiwa ameandika maneno mengi ambayo kidogo mengine yanagusa watu na mengine pia ya kufurahisha. Sasa nakusomea kitu cha kwanza ambacho alikiandika kupitia Insta story yake. Ameandika kwamba "Dear God, I know I am asking for more every day. Please just give me what I deserve. Toka life la kwenda mtoni kuteka maji na dumu kichwani, kwa mguu, ukifika unafua nguo unazianika, afu unazuga na kichupi cha Taiwan mpaka zikauke, ndo urudi na maji nyumbani, yani home. Now on top of the game, hata dada yenu tuliokuwa namlipia shilingi 100 bandani na masela kumuona TV siku ikija kijijini kwetu, nao tunaamka naye and she call me daddy." Akimaanisha sasa Kajala alikuwa anamlipia shilingi 100 kutazama kwenye TV na masela wake. Akaendelea kusema kwamba God, dua langu la leo liende kwa wale wasionacho kabisa. Akiwa anamaanisha kwamba yeye ametokea pia katika hizo levels ama hayo maisha ya kutokuwa nacho kabisa, lakini kwa sasa hivi anaomba Mungu hata ambao hawana kabisa kidogo aweze kuwapa kitu ambacho walikuwa nakitamani kuwa nacho. Nikisweep hapa naona pia ameandika kitu chingine. Ndasoma kama alivyoandika: "Respect Bongo Movies." Ameanza kwa hivyo, "They did a lot. If you think they did nothing, you are wrong." Akimaanisha kwamba kama unahisi Bongo Movies wale mastaa hawajafanya chochote mpaka sasa hivi wa kitambo, basi utakuwa ni hauko sahihi. Akaandika kwamba "Kanumba made me to be so humble, ingawa sijawahi hata kumwona mpaka anatangulia. Kiufupi hanijui. Rest in peace champion my brother." Pia Ray Kigosi, wengi umetufanya tupende good life, maana yale magari na zile nyumba ulizokuwa unaagizia da hatari, eh? Zilikuwa zinanifanya nione kumbe utajiri ni raha. Watoto wakali vipi? Akatag pia Big Five, walinifanya niongeze speed huku nikisema mmoja atakuja kuwa mke wangu. Finally I made it. Frida Konde Masanja, yo, respect Bongo Movie. Huu ni ujumbe wa leo kutoka kwa Harmonize akitoa kwanza respect kwa Bongo Movies wote ambao walifanya kazi nzuri ikiwemo Steven Kanumba ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, lakini pia Vincent Kigosi, Ray ambaye yeye alimfanya Harmonize atamani sana maisha mazuri and finally he made it. Zile ndinga alizokuwa anamuona nazo Ray, basi sasa hivi anamiliki na ni nzuri kwa sababu miaka imeenda, so imekuwa ni improved zaidi. Lakini pia watoto wakali, anakwambia Big Six aliyokuwa anawaangalia kipindi hiyo kina Kajala hapo kwenye group la Big Six. Pia yeye amefanikisha kumpata mmoja kati ya wale wadada wa Big Six. Tunaongelea hapo akina Irene Uwoya, wakina Jacqueline Wolper, wakina Wema Sepetu, wakina Vicky na watu wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri zamani kwa upande wa Bongo Movie. So pia tumeona hapa ameweza kutoa rai kwa watu ambao bado wanahisi hawajafanikisha maisha yao, waendelee kumwomba Mungu kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kama yeye pia alikuwa anatembea kwa mguu bila kujua hatima ya maisha yake, lakini siku ya leo tunamuona ni Konde Boy Tembo. Hiyo ndio story kubwa ambayo nimekusogezea pia kupitia Bongo Plus TV. Dondosha comment yako ukizungumzia hii comment. Harmonize kweli au umekosa cha kufanya, ameamua kutuandikia tu hii hapa. Unafurahishwa na Harmonize anachokiandika kila siku kuhusiana na Kajala au penzi limekolea zaidi? Unaweza pia ukadondosha kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lee CK, your daily host. Sasa hivi nasema thank you for your time. Usiache kusubscribe hapo.